Kwa jina la Yesu, amen. Kelele za shangwe kwa Yesu Kristo, amen. Ikala fata mzuri mafundisho haya kisha maombi. Tukiwa tunafunza asubuhi hii juu ya kuvivre au sommet, kuishi maisha ya juu, kuishi kwenye mchongo ya mlima. Sema vivre au sommet. Sema kuishi yulu ya mlima. Sema kuishi yulu ya mlima. Nataka unifate mzuri kwa expose hii, na kisha hapo tutaingia katika nguvu za Bwana zikifanya kazi kati yetu. Nimemaliza kusoma historia hii ya mtumishi wa Mungu anayeitwa Elisha. Alikuwa na macho ya kiroho, ni mtoto wa imani au mtoto wa huduma wa Eliya. Babake pia alikuwa mtu alitumika katika ngazi za juu. Na katika maprofeti wangu mimi napenda Biblia, mimi napenda Eliya na si tu Elisha. Nini ilitokea? Siku moja walikuwa wanawashambulia katika nchi yao. Kisha mfalme huyu alikuwa na profeti wake anamsinyale, unajua bibi natatokea hivi. Basoda wakapanga banatapitia mwa njia, anasinyale. Kisha mkubwa wa nchi akasema, nani mwanapana sinyale anapatia adui yetu sinyale? Wakasema ni Elisha anayesema tabi biko inapatikana mkitanda. Mweni mtufungie hapa. Mtufungie, mletee hapa. Bakapanda kwa Elisha asubuhi, askari na trupe ya kabambi banakia mwaleve. Tellement que Elisha alikuwa anaishi kuyulu sana, sema kuishi yulu. Siyasema kuishi kumulima ndio ikala mogo mao, no no. Aliona kwa mbali adui zake. Sikiliza bien, namfurahia papa huyo. Haleluya. Wakatumba chevaux. Mtumishi wake wa kazi akasema, baba tunakufa asubuhi. Imagine unalamuka asubuhi ukutane basoda bana kuyalia banakia kutwala. My God. Tellement que alikuwa yulu. Akasema nini? Mungu fungua mtumishi wangu huyu macho aone. Kumbe mnaweza kuwa na macho nyinyi wawili lakini kuona vitu inapishana. Mmoja anaona basoda lakini mwingine anaona basoda ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Elisha alikuwa mtu anaishi madimension ya yulu sana. C'est-à-dire alikuwa au-delà, au-dessus de tes ennemis. Asubuhi ya leo utatoka hapa, Mungu amekuweka yulu ya madui zako katika jina la Yesu. Kile kinaogopesha watu wengine hakitakuogopesha. Kile kinabadilisha machozi haitakulilisha. Unaposema amina ni habari yako hiyo. Haleluya. Balikuya usiku, sijui banani walikuwa wanakuja usiku, wanakuja leve mtoto wako. Wanakuja usiku. Shetani anatumika sana usiku kuogopesha watu. Wengi wanalala, ulishinda mchana mzuri lakini usiku vitu vinaharibika. Ulilala, ulishinda mjembe, usiku vinaharibika. Bwana wako anakuja kama jeshi, kama adui. Yawezekana buzazi yako, yawezekana huyo vitu gani kuyatembea nyumba yako usiku. C'est pendant la nuit qu'il enveloppe la ville. Twende. Mtumishi wake akasema alipoamka asubuhi, trupe na yala. Haleluya. J'aime, napenda kama macho ya kiroho sana. Wanashtuka wasoda wanayala pale nje na trupe. Comment ferons-nous? Bwana tufanye nini? Sikia Elisha, usiogope. Bebiko na shia ni ba mingi. Biko wapi binyi tumekuwa najitapia. Asemi tuko na jeshi nyingine hapa. Papa Elisha unachanganyikiwa. Mbona mimi sioni mwana kuzunguluka? Huyu papa iko sawa huyu. Haleluya. Ambaye mwenzako kuna heshimia watu ya Mungu. Banaonabi haonake. Banaishi na Mungu na huna habari. Haleluya. Elisha akasema huyu mtu sitamconvaincre pour acha nioneshe demonstration. Haleluya. Akasema hivi. Panda. Elisa akaomba, Bwana fungua macho yake ili aone. Elia kusemaka na kupiga na kufungula macho. Unaweka kuna watumishi wa shabe nafasi ya Mungu na kufungula macho na kupokeza karama. Hapana, Mungu mpokeza. Akasema Bwana fungua macho yake. Haleluya. Bwana fungua macho yake. C'est-à-dire mtu anaikala kusomenda kufundisha sasa unatotoka hapa bibi vinaogopesha watu. Kuna siku tu unataka bwana wako mnyumba anataka kufa, unasema tulia tulia, naona. Pana wakati daktari atakwambia mimi naona ni mwako hauna siku za mingi za kuishi, ukasogelea bailishe banaishi yule atakwambia yo. Pana wakati shetani atakwambia mposhe yako hamna difra. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haleluya. Haleluya. Wasuria wakashuka kwa Elisha. Sikiza akaona nini? Unajua haiko hakuna mkoshi sa kuishi na pastor wako au prophet wako Na huyo niveau yake ya kiroho. Ule kijana alikuwa anaishi na Elisha na hayo yaka dimension ya kiroho ya ule nani. Alikuwa na revelation. Ni mkoshi kuwa na bibi mwayo ayo eta niveau ya bwanake. Ni mkoshi kuwa na bibi mwaujue degré ya moyoni madegré na njo shida. Ambia mwenzako heshima kuheshimiana. Watu wa mingi abayuani ma niveau wanaita ba frère. Ndio maana unaweza kutana hii siku basoda wengi wanaanza tembea na pisto hapa, unadhania sasa ni poche, kumbe unadhania ni big. Choza nao usikie hata kupa lwa mkichwa hapa. Unaona unaweza ishi na watu na wakujue. Ndio maana Mungu analeta maproblemi zisaidie watu bajuane. Kuna shida inakuja kwa maisha yako iko juu ya kukutesa, juu bakujui. Watu wengi walikuwa wanaishi na David na bayo kama David ni mpakaliwa. Ilibidi Goliath akuye. Uniruhusu niseme hivi, acha probleme yetakufahamisha ikuye mfamia yenu juu batakuheshimia. Sasa nasema muite fulani njoo ataweza hii. Au nielewe, David hawezi heshimika kama Goliath haiko. Goliath ndio anafanyaka publicité ya ba David. Ile seliba yako itafanya publicité. Ile madeni uko nao zote ilipa ndio batai. Ah. Oui, ce sont nos problèmes qui font nos publicités. Habakuwa wanajua Danieli ni nani, balijua kama Danieli ni mtu kawaida. Ilibidi jaribu ya simba. Kumbe huyu jamaa simba inazimwogopaka. Ambia mwenzako mimi ni kategoria ya watu ya kule poison na nikaikula inakolewa. Mwambie niko mkategoria ya watu wenyewe banaishi mdunia lakini habakuwe mdunia. Balozi hawezi niona mimi nalamu kifua ya Mungu, mimi nalamuka asubuhi. Ambia mwenzako mie niko terrible usinione hivi. Mpe mwenzako mkono mwambie mie hawezi niona wachawi. Ah, ule kijana alikuwa ayue, ilibidi Mungu acree. Kama Goliath hawezi kuya mwezi wa David mnemdharau. Hamwezi heshimia Yesu na Lazaro hayakufa. Sana afufula ndio mnajua kumbe tunakuwaka na mfufuo wa watu hapa. Ambia mwenzako wewe ni mtu wa maana ambaye hawezi kujua. Mungu anaruhusu kidogo aibu ifike kusudi utaitoka nani utamwambia sunona. Sinibambiaka. Aya ya ya ya. Upeti alikuwa yake kama babake ni niveau ya yulu sana. Pana watu biko mwa dunia lakini banaishi kwa Mungu lakini banalala dunia tu na utajua. Tuko mule mlozi. Unaweza nini mwenzako mama fulani na moyo gisi analala anajigeuza inzi usiku. Anajigeuza nyoka. Anajigeuza kitu moja hivi. Lakini uko tu duru kwa Mkristo duru. Kuna Wakristo biko sawa duru. Hallelujah. Uko mu niveau 1, uko ba you are very loud. Hauko some. Ibada ya leo itakupandisha niveau za yulu. Kama David alikuwa anasema jeshi japo jipanga kupigana nami sitaogopa. Comment ça veut dire que mtu anaweza sema vile? Comment est-ce que mtu mwingine meme kifo anaweza muogopa anaitwa Elia? Mpaka mbingu bulongo inamuogopa mpaka banamtumia njoo ishara ya kutoka mbinguni avion spécial kemtosha. Comment se fait-il que mtu anaweza sema kama mimi nasema mvula haitanyesha? Mpaka siku ndapenda njoo. Mungu unasikia? Ninafungwa. Eh? Hallelujah. Ame wenzako watu wanapishana sura za kufanana lakini kiroho yao inapishana. Patia mwenzako mkono mwambie simu zinapishana zote ni iPhone lakini yako haina mo application ya franga za mingi. Mwambie mwenzako vichwa vitu vinafanana lakini wewe kichwa yako inawaza chini, mimi nawaza juu. Hii ni ibada ya watu watawaza juu, watapandishwa yolo. Hata hauitike tukupandisha katika jina la Yesu aliye hai. Aha. Wasuria wakashuka kwa Elisha. Mungu hawezi katala madui wasikuye. Alisema watakuya, lakini kile kitatokea nyuma ya kukuya njoo sasa. Usiambie Mungu zuiza madui. Banapaswa kuya. Alishasema zamani ku Deuteronomy 28, madui watakuja kwa njia moja, lakini kile kitawatokea njoo hatujue sasa. Haleluya. Wasuria wakashuka kwa Elisha. Elisha kaomba. Sema maombi. Hawezi kuwa mtu wa yulu sana na uombaki. Lazima kuwe en collaboration na Mungu kila siku juu saba atakufikia madui. Kama una Mungu unafanya nini? TikTok mpaka na mkanisa hauna concentration hata 10 minutes. Una kisi unaanza gonjwa mgongo, ushakuwa esclave wa réseaux sociaux. Ona sasa vile dada uko pale. Mastati kila siku. Toutes ces choses, ce sont les démons qui te font mpaka unafika mkanisa haupate témoignage juu hauyo unakiafanya hapa. Eli, contact. Ça problème itakuwa ita TikTok, ita réseaux sociaux. Kenye unamalizako kwa wakati kitakusaidia siku ya magumu.
Elisha wakati yake yote alikuwa na Mungu. Na ndio maana sasa alimfikia kuitaka réseaux sociaux. Hakuita mama na kufa. Pana watu wanapata problem. Mama, mama, pana wengine biko na numéro za daktari, habana numéro ya Mungu. Haleluya. Kila saa utaita daktari siku masala kitazama. Soko mbato kanora pile nitakufa utaita nani? Haleluya. Oh, wakamfikia akafanya tena liombi, sema liombi. Liombi. Akasema nini? Soma. Tia hata Swahili, piga watu hawa upofu. Taifa hili piga hawa upofu. Sasa kusema ale nipatie ile kiti. Ona kisi niveau ya Elisha. Acha. Ona kisi Elisha kwa tumikisha Mungu. Nipige, nifungulie kuya kuya. Kusa njoo mtumishi huyu. Ona benzeni bisha ndani. Hakuna prayer kupanda mbinguni. Huyu hayui. Bo, mimi namkamata sasa Mungu, nifungulie haya macho. Aone. Akaona, okay. Komba ingine inakuya, Wasuria wanakuya. Kuya tena. Ni wakugeuza adui kuya bwana Fila. Haleluya. Hapa ndio Wafilisti walikuwa wanafule na kuya. Kisha Elisha, mzee, siku hizi nipigia tena watu upofu. Piga upofu. C'est-à-dire baliishi na Mungu, on dirait kusoko naambia escort wako nifanyie hivi. A partir ya leo Mungu anataka kuwa sawa vile mtu wako wa kazi. Anataka kuwa sawa vile. Anataka kuwa sawa nani? No, usisikie mbaya. Alisema yeye halalaki wala kusinzia, c'est-à-dire njoo zamu wetu. Basi mimi njoo nimwambie aseme vile. Mimi njoo nipatie ile kazi. Yeye pekee ndio alisema. Alisema njoo mchungaji, mimi njoo nipatie ile kazi. Aniambie mimi ni kondolo, yeye ndio atakuwa na fimbo ya kupigana na maimbu na nini na bisanya. Haiko mimi ndio nipatie kazi. Merci kwa kujipatia ile kazi boss. Haleluya. Elisha alifika mniveau yenyewe anaishi na Mungu, ndio sa master yake. Asinipigie hapo pofu. Mimi sitabapiga, unipigie hapo pofu. Ame mwenzako nje unasema nakupiga upofu. Uko na nguvu gani za kupiga mlozi upofu? Na huwa mlozi utamuia wapi? Uko na nguvu za wapi? Wewe hata kuwa pusi na kukata kichwa ya kuku na tetemeka. Utaweza mlozi anajigeuzaka imbwa. Ambia Mungu akuie. Sema Mungu niuie imbwa hii. Change maombi yako, sema Mungu nipigie hii imbwa hii. Mungu akasema nipigie hayo upofu. Twende. Biblia inasema nini? Kiswahili inanishinda hapo. Wapige watu hawa kwa upofu. Basi Mungu akawapiga kwa upofu kama Elisha alivyoomba. Rudia fasi yako. Kama Elisha alivyo. Wewe unaomba nini? Haiko maombi ya mingi. Mtu anaishi kusome na Mungu anaweza unataka maombi ya sekunde moja. Mungu anahitaji $100 leo. Anamaliza inaishia pale. Mungu si yuko pambeni naye. Ambieni ni niveau ya watu kuishi na Mungu, hapana niveau ya Mungu mwiko mbinguni. Ni niveau ya kushusha Mungu, mnaanza tembea naye mnyumba yako, partout tu arrives, kila mbiskadi iko tayari. Ambia mwenzako pana niveau za chini na niveau za hilo. Watu wanaoikala katika dimension ya sommet ni watu washafika niveau yenyewe Mungu anaishi nabo mdunia. Banaongeaka, banachekaka, nipigie, nipigie, nipe. Ce sont les gens qui vivent comme les compagnons de Dieu. Banajisemesha hata mnjia. Unaweza kutana ni watu wanadhani ba mafiere, ni watu ambao unajiuliza hawa watu wanakuwa sérieux hapa, hapa kuharibika kichwa beko bien. Haleluya. Twende tusikie. Panda. Oh my God. Leo kuna mtu mmoja. Mimi sisemake vile. Ile kanisa nasema pana mtu mmoja atapokea baraka. Ile ni mchoo ile. Kisha sema leo pana mtu mmoja atapokea baraka. Unafunga baraka za wengine. Kisha na watu wanasema amen. No. Nasema pana watu watapokea leo dimanche katika jina la Yesu. Élisée leur dit, si acha wapiga upofu bali nielewe, banakia mfunga. Na no, nishaishi experience ndio maana kufundisha. Watu walikia nifunga siku moja, kisha wakanifikia kwa hivi. Kisha wakasema pastor kwa nikamwambia njoo huyu. Kisha nikajitokea hapa hapa kwa solidarity hapo, bone mwaso hapa. Kisha wakabeba papa moya wa Sonas njoo alikuwa pale. Ni problem yangu basi, wasema kwa mimi alikuwa anakuja automatique tu na mimi nikajibia. Haiko pastor njoo ule. Hiyo ni shaishi vya mingi sana. Hiyo ni shaishi sana. Ikanifunza kupenda Mungu sana. Ndio maana kusema unaweza nikuya kunikia logo unaweza kufia bure tu. Ndio maana je peux marcher vraiment. Ziko na kuita niletee kwa ndoka ile tutazipata zako za mbavu. Puisque mimi nayo kama pana level ya kuishi na Mungu hivi very close. Very close. Noko na neema kuwa Mkristo wa hii kanisa puisque unaishi na Mungu mwiko hapa hapa tu. Haoni mimi naikala tu pale chini kuona jogozi kwa zinatumika hapa. Ndio maana sipendaki profeta ukia sema sema bwerewere hapa.
Naambia haiko fasi ya watoto, ni fasi ya watu wakubwa. Haiko hapa ndio utajifunzia kutabiri maprofesi za barabara za kulokota lokota. Hizi ni vitu ya kuma mashamba pana hapa. Hii ni fasi. Niambie mtu mwesike unaweza nionee, mimi naona utanionea basi kwa mimi niko pastor kipofu ndio Mungu alikuonesha. Hapana, Mungu hawezi onesha mtu vya kunionesha. Mimi siko pastor kipofu asema ananionea. Ile bibi banaoneaka njoo wale wabonake kwa mimi naonaka mpeke. Mimi wenzako pastor ngo iko kipofu pour que muone muonea. Ho nilioneshe utaona vya wapi sikuona. Mungu hapanake ujumbe kwa civil, anaambiaka kwa malaika wa kanisa la Efeso, hapana kwa kanisa la Efeso. Sema tuko mali, mko mali. Mungu hawezi kuwa na ujumbe, mimi natambia kanisa ujumbe. Akwake Mungu, akwake Mungu akwake vuayu. Hakuna siku gouvernement zikuongea na civil na kuongea na mkubwa wa nchi. Impossible. Ile ni Apocalypse kwa malaika wa kanisa la Home Church. Andika. So hawezi kubali unabii mtu kutoka nje yesikubali. Make tunaweza kuachia useme juu tukusikie tu pale. Niambie mtu mmoja, unaweza niheshimia kesho zara watoto yangu aseme maimbwa ndakuitikia yeye. Hawezi ita mtoto wa mtu imbwa, tunamuita ni mtakatifu. Si hypocrisie. Alléluia. Non, je vous dis la vérité. Angalia mafarisayo yuko hapa msikie. Alléluia. C'est comme ça. Dieu ne peut pas faire ça. Hawezi ita mtu mtakatifu kisha zale watoto wa shenzi. Impossible. C'est ça le, c'est le problème ya ma imagination. Kuna watu hawaishi na Mungu. Sasa tunaishi na Mungu hapa. Na alikuwa anaombesha hapo. Unadhania anajijazisha pale. Sasa c'est la puissance de Dieu. Alléluia. Kazi ya kanisa ni kutransformer watu. Quel que soit niveau ya zambi ya mtu, ndio prophète wa kweli kuchanger watu. Watu wa mingi biko hapa tuliwatosha mwangi. Eglise ya transformer watu haiko eglise. Sasa mbingu, kazi ya kanisa ni kuleta watu wote kategori zote mpaka mtu anashange anasema Mungu mwashange watu haiko Mungu. Haleluya. Haleluya. Mungu haezi kuwa anapitia Israeli na ongea na Moize. Impossible. Mungu hakwake voyou. Mungu ndio anajifunza kwake. Nukakuwa na nyumba ambako mtu anakia mnyumba hata salimia mwenye nyumba, anaenda ongea na watoto yako, haizi kusalimia peke. Fukuza ule mtu, puisque ule ni mjumbe wa shetani. Mtu anakuja kwako ashaongea na watoto yako au kuongelesha. Analeta rebellion. Haleluya. Mimi hapa nione yake, mimi najiona yake mpe. Haleluya. Hakuna malizi ambia mimi naweza kuacha utanionea. Mimi naishi macho ya kiroho ya hali ya juu. Sasa ushasikia mimi naingia mshimo. Wewe unasema uko na macho unaingia kama shimo. Mimi macho yangu inaonaka vile shimo hii adui huyu. Mimi siwezi onea watu, mimi najionea kwanza. 70% ya naona hapa ni shimo hii. Hapana. Huyu ni adui, huyu ni rafiki. Sasa wewe niambia hakuna. Niambia kwa nikufunze neno la Mungu. Kamba amini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Elisha alikuwa anaona, niko mwandiko. Elisha alikuwa anaona hapa ni banani hapa. Banakuya. Haleluya. Unajua ni makanisa mengi mnaharibika karibika. Habana msimamo waonake. Je, mtu anaweza kudanganya tena mimi naona kama naona kanisa Omar uko nyoka na watu wanaenda nyoka hiyo wapi? Kuna mtu anaweza kudanganya tu kama ndiona bwana wako yuko atoka na sizigire. Nuna waka wako na bomola pisi wewe peke uonake. Ni kama ulionyesha Mungu ashakuonyesha kama bwanangu anafanyaje mabulake lakini atongo zake unacheka je sais, je sais. Usikue mtu kioete wa kuonelea basi kwa anakuonea. Foko unajionea wewe peke. Nani asema mimi? Bwana fungua macho. Walipofika kwa adui zao, fungua macho ya watu hawa ili waone. Tu vois? Badui akapiga macho ya le na ya retour. Mungu akupatie leo, utapanda kiroho leo. Niende haraka, utapanda kiroho leo. Alors, kuvivre au sommet c'est-à-dire kuishi juu. Deuteronome 28 inasema ikiwa utasikia sauti ya Bwana Mungu na kuitia kwa matendo, nitakufanya juu ya mataifa yote. Un, c'est contrôler la journée avant qu'elle n'apparaisse. Kuishi kusome ni contrôler journée mzima na abu ya kucha. Yaani unapoamka usiku kuomba, unaangalia Mungu anakuingiza msomea kuangalia journée vipi itatokea, mvula itakuwa hivi. Kisa unasikia kama meteo, ba meteorologue. Asile mvula itanyesha saa fulani. Kama unataka kuishi juu, utakuwa mzuri ya kucontrôler journée mzima avant au ya kucha. Kama utauzisha, ninajua. Leo baliniambia nisipite kwa Instigo leo. Baliniambia kutakuwa fuyo.
Aliniambia leo ndauzisha tu za kukula. Mungu aliniambia leo nisitoke mnyumba. Mungu aliniambia leo fulani atakia nisalimia, lakini bamwambie siku. Na unasikia? Ambia kuna level ambao utaamka ushajua vya vitatokea mchana na unakamata precaution. Alors vivre au sommet. Mwaiko kusomea mogoma anaonake biko pita mbonde. Elisha alikuwa anaishi msomee. Alikuwa anaona vya vinatokea. Joseph aliishi msomee. Alikuwa anajua vya vinatokea. Joseph alikuwa na maisha ya chini, lakini akasema nimeona jua na nyota zinaninamia. Ambia mwenzako, una macho gani? Una macho ya mbonde au ya kumlima yulu? Elewe ni ibada ya watu watapanda juu, watakuwa wiko na robe moya. Joseph alikuwa na robe moya, tunguo moya, lakini alionaka kwa mbali. Mimi naona, mimi naona. Ambia mwenzako, pokea leo macho ya kuona ya tai, ya kuona journée mzima na ya kucha. Aya ya ya ya. Balozi bana batanguliaka, anakuwa na mahibu zao zinageuka usiku, anaangalia mchana mzima na kia loga. Mliongea ku TikTok, ku Facebook, WhatsApp na rafiki yako, pata kutumia franka, banaangalia ule mtu anaenda mpiga magonjwa. Bwanako alisema siku anataka kuuzia parcel, anataka kuuzia gari, banaenda piga kwa franka zinatoka juu. Nyumba yenu hamna rezo ya mbingu, mko rezo ya matusi, marezo ya kuchambana. Na ndio maana balozi banaza récupérer, mnaongelea mwa ile nyumba mlipanga bien. Est-ce que ile nyumba yenu iko délivrée? Ile nyumba yenu ishakuwa minea izungukwe na jeshi ya Mungu. Ndio maana pia mnaanza ongelea muli vinaharibikaka. Jifunze kuongelea mkanisa vya mzuri juu hapa kuna zunguko hapa, lakini nyumba yenu haizunguki. Ukaishi na Elisha, huyo kama mnaishi na mtu anazungukwa na Mungu na malaika ya Mungu. Sasa ukaishi na yule mlozi wa mweno anazungukwa naye na balozi ya kwao, mapepo za kuharibisha vyako. Tia mkono juu, sema natuma moto kwetu. Kila kitu kinasumbua mule nyumba yetu. Bie tunaongeaka habikamatake tena. Sema fire! Natuma moto kwa nyumba yangu. Na wafukuza ndani. Alors c'est-à-dire vivre au sommet, c'est contrôler la journée avant qu'elle n'apparaisse. Hakuna mambo mimi napendaka sana mambo ya usiku. J'aime quand je me réveille. Naanza commander journée. Kisha mimi natembea na hiyo kama nishamaliza kazi. Nishamaliza kazi. Natembea. Hata bisi haiko, kama ni mogulu, kama ni gari haiko. I'm very puisque nishaje. Na kama uko danger, signalisation ya baange, wanasignale. Kwa vitu ya mbaya. Jozi unalotaka mais hauyo kisi ya contrôler. Nilota wanapiga masasi mgulu, kisha unakamata la légère. Mungu asha kusignale biko mulabo sai na uingia mulabo. Ame mwenzako bakangia mulabo na mimi naingia mulabo. Sema Amerika Iran. Oche na che. Obeti na beti. Sema obeti na beti. Ukasukuma mimi nasukuma. Ukanipiga risasi na kurudishia risasi. Adi adi adi. C'est ça l'être au sommet. Mnanikuya kunishambulia mimi Elisha, nitawapiga upofu, mtaanza tembea mkakwala. Leo watu wenye wiko na macho ya kishetani, wale wanaosurveiller nyumba yako, wanaosurveiller kazi yao, operation baba, piga upofu, sema baba, piga upofu. Operation baba. Au sema operation basione bakeshi tuka ulizala, bakeshi tuka ulifanya mariage, bakeshi tuka ushajenga nyumba. Ah! Operation piga. Operation. Usiache madui zako waone movement yako. Pana watu wanaitwa Batobia Sanabalati. Wakati Nehemia anasema nataka jenga kuta Yerusalemu, bakaribisha. Pana watu iko na macho tatu, anataka jicho la tatu. Wasatanisi biko naona. Ule fie biko naongea na nani? Maki wanataka muoa. Huyu tu bamuoe tu aitwe mama fulani. Msitike. Kuna mtu alikuwa anaongea naye usiku asi hata mtumia $500. Msitike. Ndio nasikia yule mtu asi aligonjwa, nasikia yule mtu balimfukuza mkazi. Hao. Hao. Kuna watu wanakuzunguka. Kuna Wafilisti wanakuzunguka, naona habari. Wewe ni Samson unalala, lakini kuna watu wanalala kwako. You know, mtoto wako njoo anaonaka. Sasa zile mnyumba watu biko na macho ya kiroho kwanza ni babebe. Batoto banakuwa na macho ya kiroho kushinda watu wakubwa juu macho yao yaangalia film pornographique, macho yao ya kunywa mandale, macho yao ya kuwa na tamaa. Uko na macho yako ishafupika. Macho yako ishaingia hapo mchanga. Ulishaona bie hawaonaki. Lakini ule bebe wako njoo na bebe kwa cheka. Anaongea na malaika, watoto wanakuwa na macho ya kiroho. Macho ya kwanza ya kiroho ni watoto ndio wanakuwa nayo. Na kama ni vya mbali, ndio unasikia mama.
Mama Wivine, Mama Wivine unisamehe kama kwa Mama Wivine kwa nakia ni niga. Tunasema Mama Wivine, mnamkamata sura, mkamate sura ni yeye. Tia mkono yusema Mama Wivine haiko mwamini kuangalia hapo. Sema Mama Wivine. Usikie mwambie walisema huyu kanisa. Tuko na Mama Wivine huko. Mama mfano, sema mama mfano. Hautajifichika leo. Pokea upofu. Ulimwengu ya wasoda wanitaka brouillage, bana brouiller kamera haitaona. Sio mbele naanza filmer hapa, nilipanguza kamera kusudi ikamate image mzuri. Asubuhi ya leo utatoka hapo umekuwa yulu ya madui zako. Haunielewe. Yesu alisema hivi, nimewapatia mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na yulu ya madui zote. Ni mtu akakuwa adui yangu, mimi napenda sana. Mimi nasema ya huyu anataka kufa. Mungu ananipa kazi. Tia chini. Kila adui yangu Yesu alinipa mamlaka. Luc 10, 19. Voici, je vous ai donné le pouvoir de marcher sur les aspics et les scorpions et sur toute puissance de l'ennemi et rien ne pourra vous nuire. Yo! Ile verset ni verset chéri yangu. Juma mtu ananiambia pasteur, niliona adui mmoja alikuwa ananinukia juzi nikakufa na cheko. Nilikuwa natoka kufika hapa ku general. Mimi namwangalia nilikuwa obligé heureusement embouteillage ikakuja nikasema ono huyo. Sio alikuwa ananipiga vita Yesu. Namsikia huruma, nani aniletea tai nimsaidie nimpatie hata chapati. Naangalia kisa shafanana hata makala ya ndobo haifanane. Makala ndobo ni bois noir original. Nikaangalia haiko huyu mtu huyu. Yesu wewe. Nikasema Nzambe. Yesu wewe. Nikasema Yesu wewe. Usiende chokoza Elisha. Elisha atakurendre kipofu. Pana watu kacheza nao watakurendre maskini. Pana watu banaishi yulu ya msomeo, usicheze nao. Anaweza kufunga upofu miaka na miaka. Anaweza kurendre hautazalaka. Anaweza kurendre hautapata kazi. Ba Elisha anaweza kurendre aveugle msekonde moya. Asubuhi ya leo kila mtu wa giza mwasha kuloga na kulogola kwa jina la Yesu. Amena yako inakufunga katika jina la Yesu. Kila mtu mlikwamaka. Kila mtu mlikwamaka ako. Sikiliza, au kwake tu hapa juu ya kusikia prophecy. Uko mwa eglise ya apostolique, ya apôtre, ya prophète, ya pasteur. Mungu anatusaidia neema kuna vige katika huduma tano. Tunakula kula kidogo kidogo pale. Sasa kama alikutengaka walikufungaka, mimi naweza kutengula. Mimi naweza kufungula mimi. Hata prophet alikuloka. Haiko kila prophet ndiye anaweza kufungula mtu. Haiko kila pasteur ndiye anaweza kufungula mtu. Unasikia? Kuko watu wenye dimension hizo wanaweza kufungula. Banaweza kufunga hapa size, kuna mwenezi ita size anakutosha mprizo. Hauelewi. Josué alibloka ka Jericho, kile matajenga hapo. Mtoto wake wa kwanza atakufa, tia dale wa pili wa mwisho anakufa. Babake Elisha Elia kuweza kuitosha Yeriko, lakini Elisha alipokuja akarenverser ile vitu na laana ikatoka. Niko hapa, iwe mfumo alikufanyia vile. Iwe mama wako mlozi mbanajitapaka mlozi wa kwenu kavumu katana garana kama hivi no. Nimenyosha mkono juu. Kila mjakazi alikwendea kumlima Mogoma, ule pastor asijua kumtolea sadaka kakulani. Nimetosha ila laana kama apotre wa Bwana katika jina la Yesu. Mimi nasema mimi nakutoshia laana ya ule profeta, ya ule mchakazi katika jina la Yesu, ya ule bibi yako kwa jina la Yesu, ya ule bwana kwa jina la Yesu. Kila mtu mali kulaini yaka hautaendelea mbele. Kazi yako na nyamaza na kutoshele laana kwa mafuta niliyopokea, kwa uwezo niliyopokea. Je le mandat comme Élisée, je lève la malédiction là. Ye mamako alisema utaendeleaka, hautaolewaka, hautajifalia kitu. In the name of Jesus Christ. Nimeondoka leo. Kila mtu mwalikusirikia, juli mkatala akakulani na sabotele laana. Kila laana ya bwanako alisema ulo ulo na anilele laana. Laana ya belle famille azejo natoka mgarso wa utaolewaka. I break this curse in the name of Jesus. So unafunga kinywa wewe kama kulania kila akili yako ikufe daktari, sio daktari. Sikisho na nyamaza niko nasema unafunga kinywa. Si wewe kulania nuko sio uko daktari uko mkombie. Doctor, unaifunga tu kinywa katika mkiro. You have to open your mouth. Msikuwa mnazoea zoea machumba maombi. Mnajiitisha watu ba dadi dadi. Nishasema hivi kama uko Kabutembo uende kwa pasi, uende kwa ile ingine kanisa. Usiwe unaenda kwa tunakurecommend. Hawezi enda kwa hospitali ya kurecommend. Kama uko Kampala unaweza niambia nikuoneshe kanisa kwa na utaenda. Kila kanisa mtu anaweza kuambia wewe uende mwa hili usiende mwa hili. Hawezi kuwa soda kisha mkanisa la civil watakuya ndani. Siku soda nitembea na miguu hivi.
Haizi lala. Siku soda zitembea bila bunduki na revolver na tenia hizi lala. Wewe usharibisha kazi ya shetani Goma. Unadhania Kampala njoo balozi hapa banayala banakuwa na rezo moyo. Unadhania Tanzania njoo hapa banayala kushinda hata yuko hapa. Hawezi changer hata utoke hapa kuna kanisa ingine inafanana hii mwa ile nchi kule. Mais réseaux sociaux chaque fois kusaidia tu te connecter mardi vendredi. Hallelujah. Elia alishakufa lakini Mungu akasema siku za mwisho ndarudisha roho ya Elia. Biblia ndarudisha roho ya nani? Hapana ya Jean. Mungu ana besoin ya watu ya kuishi mbonde ba Jean Baptiste. Mtu mzima mwanabatiza Yesu, lakini balozi wanamkata kichwa hivi bila hata kufanya mniache. Hautakufa kama Abel frere. Mtu wa giza anakata kichwa chako, Kaini anakuwa hivi unaenda hivi. Haleluya. Siko politicien lakini Ira siko fan wa Ira. Bangamiko batangamia. Lakini libapenda kitu kimoya kama wanatatu angamiza lakini na shitu tunaangamizana. Unasikiliza? Mnataka tu omwe juba na hiyo tu kama Amerika ikakusinyo unaenda. Sasa hapa kama mtatu omwe na kitu tutaharibisha tuharibike kwa vitaribiki. Kwa sababu ile bwana mwanatatu toka mbunyumba na mbangulaka na nani? Nani mwaniambia bibi yako atoka mnyumba akabeba na mabashe akabeba na kifagio operation somba lopango somba nyoso. Beote. Ule mwingine matakia ajidebrouiller. Niona mwingine anahama hapa pembeni, alitana mangu zake kutoka Minova banayala pale familia na baba ofre tout le monde. Na msumari sibaki. Kisha bwana niko na filme kwa filme. Mbebe tu ndauza vingine. Unaanzia zero duru. Hauna leta. Tia mkono. Sema Yahweh. Leo naenda kuishi yulu. Haiko juu anaandika kitu Biblia ndio napashwa kuna watu Mungu anakuonesha hapa walikuwa baduru sifanane saba. Pana mtu Biblia sipendaki na simchukie, jina lake anaitwa Etienne. Banata mpiga, Biblia inasema akafungula macho, akaona Mungu Yesu anasimama. Kisha akasema Mungu pokea roho yangu na wasamehe wajua watendaye. Akakufa wakampiga majiwe. Akaenda mbinguni na akachia zake misio. Usione mtoto wako anamuua, kisha useme Mungu akusha nifunulia, mwache tu, ni mapenzi ya Mungu. Mungu anionyesha mtoto anakufa, msilie. Mungu ananionyesha. Unayo siku watu ya kiroho, kiroho ya kulumia ni kiroho gani? Mungu anionyesha kama hii kazi haitaendelea ni ifunge. Kisha wapi ndio alikufungulia? Mwache ile mandoto za bongo zile. Pana wakati nakwambia kama vitu unanielewa mbaya. Unaona kama natoka mkombaya mingi. Hawezi katala fiancé naona mwingine ni buduru ile. Hawezi katala bugali naona hata mkate. Hiyo ni mafundisho ya kweli kama unisikia yake hayo. Mungu hawezi tosha mtu wa Egypte kisha mwache mdesert, akakutosha Egypte stadira shanda Kanani utaenda. Amia mwenzako usitokake mbunyumba na uyapata assurance nyingine mbunyumba utaenda. Usitokake mkazo na demissione na una nyingine kazi. Bakia mule hata bakuchambe bakutukane, ikala pale vanda na ngwende mpaka siku kazi itapatikana. Sema ikala. Bwana akamaliza himo aseme aikale. Kuna wakati ya kusema na wakati ya kunyamaza. Ni mapenzi ya Mungu juu upate kazi ya kuombe, ya kuomba. Una demissione mkazi juu anakukwaza tu. Uko na nyingine. Juu baere anakusirikisha na mimi natoka mlupango yake. Ushapata nyingine. Toka basi mdunia juu dunia ilikukwaza. Wewe tafuta yako. Acha uduru, acha buduru, acha buduru, acha buduru. Mwambie mimi nasema mwambie acha buduru. Acha buduru. Mwambie acha buduru, acha buduru, acha buduru. Unaweza usha telefone mwana una hata ingine tolilo kuchunga hata SMS. Uko sawa? Juu ya njala ya siku moja au jenake. Unataka usha kra yako tu juu ya anniversaire. Are you serious? Unataka usha parcel yako tuanze buchuruzi. Utapata mwingine. Uzushe parcel ya buchuruzi. Uzushe ndio hiki kipande sawa, hapana yote. Ukausha parcel ya ndosho, uza tena mtu apime. Kabwa kasire, bora tu uuze parcel. Usuzishe gari, kuuza ingine itakushinda. Uliza kila mahali usha gari, kuuza ingine. Haya. Nakwambia kuna vitu vinapatikanaka na vitarudia kwamba ulipata kwa bahati.
Kuna watu walizaliwa na vitu vinabakutana biko mdunia. Wewe usiige ule mtu. Para watu wengine wanazusha parcel yao na watoto bana babako anakufa na ile siku. Mnawina. Wanarusha parcel ya centre $500,000. Kila mtu 80 baba waende kwa amani. Wende mon père. Je me souviens. Haiko kulia Mungu nakushukuru kwa kuwa imali hii. Ulikuwa unanimaka na collation. 80,000 koti yao. Kisha anza tafuta commissionnaire. Na kuna mwingine wake anakufa tulimuuliza kasi alimwachia nyimbo ya wokovu tu. Nilisema kuna naomba Mungu watoto yako wasikie kata kifungo yako. Pepo ya mamangu toka na mamangu. Ile ni mkoshi maisha ambako watoto yako wasema hakuna kitu mamangu alikukia mwa hii dunia. Ni mkoshi mwa hii dunia mpaka mtoto wako anze kuogopa pepo yako. Kwa jina la Yesu. Pepo ya papa kwa jina la Yesu. Pepo ya mama Yesu, ile mazimu yake alikuwa anatomokaka na luma papa lipo inaenda kwa jina la Yesu. Sinfa. Pepo ya papa ile ya kupasula masahani anasirika magharibi tu anabomola na nyumba naenda, anafunga na vitu anaenda lala mveranda. Ambia mwenzako, mwambie usitoke mkazi na kuna ingine kazi. Acha niseme, Yosefu alikuwa mprison. Yakama sikia. Yusufu alikuwa mprison. Alichunga mpaka siku batamuitaka. Na siku alikia muita ndio alitoka. Ndio akaenda kwa Farao. Usifunge butiki yako hata kuna bakia kae moya bakia tu pale. Bora tu kuwe na address. Sema amen. Ambia mwenzako kuwe na address. Kama parcel za Goma zinakushinda kununua, wewe uza hata moya Masisi, bora tu kuwe na jina inaitwa parcel. Mimi nakuwa na parcel na kwa wapi? Masisi na ni nchi. Sawa. Unashikia ile $500, wewe uza parcel hata na Ghana, hata Chiriri, hata Chabinyonge. Bora tu kuwe na wewe na bulongo yako moya hata ya $300. Yulu yulu ya kule kwa mwami, wende kule hata Kibumba. Mule Mungu anaweza pitia masiku moja mnatoka Casteriti au Coltan. Ameweza kupokea upako ya parcel. Ali watu wengine wanataka parcel, sogea mbele nikupatie ile upako. Kamata semence nikupatie wanaika. Ushaona parcel ya bure. Ah, kuya kuya. Aliogopa. Unaogopa tu. Kuya basi. Hivyo naamini na ujasiri. Kwa jina la Yesu ipokee. Kwa jina la Yesu ipokee, kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Ushakuwa na za mingi. Pokea zingine kwa jina la Yesu. Vinakuona. Kwa jina la Yesu ipokee. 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 Uipokee kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Take it. Resa. Au nom de Jésus. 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 Pokea. Pokea. Kwa jina la Yesu. Ah, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ah, una imani. Kwa jina la Yesu pokea. Pokea. Ye baba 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 baba. Pokea katika jina la Yesu. Pokea, pokea. Receive it. Receive it. Pokea, pokea, pokea. Pokea, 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 pokea. Katika jina la Yesu ali hai. Take it in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu. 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 Amen. Mtarudia. Twende ya pili. Nitakufika hapo nitarudia deuxième mita. Hallelujah. Taka nisikilize. Ndabarudia ni hadi. Haujuaka wewe kama mtumishi. Siko na kufundisha kitu ya personality. Niko na kuelesha usikie niveau za maombi ya watu wa Mungu na maombi yenu. Funga macho. Na macho inafunguka. Hallelujah. Pokea parcel. Auamini hata. Elisha aliomba miniti ngapi? Wewe ni basi Elisha kuombe. Maneno. Ndio utashtuka unaingia mkope moya kutoka. Utasikia ndugu yako mmoja kwa Bulana anakuambia komisio iwe nunuzia parcelle ya 100,000. Kisha unaipata kwa 20,000, 80,000 inabakia yako. Utamrudishia, utamwambia. Mtu anakuambia muzie parcelle ya 100,000 kisha unaipata kwa 20. Unaweza fanya nini? Ni riziki au nini? Hawezi mwambia. Kisha utaandika papier. Haleluya. Mimi mwananchi fulani nimenunua parcelle kwa 20,000.
Haleluya. Nikwambie kitu unaweza fanya. Jue kuepuka bongo. Haleluya. Ufona muuliza. Haleluya. Sitangia pale. Mungu hawezi kupatia kitu ya kutia kwa majaribu. Mungu hawezi kupatia parceli na alama korobasi, anakupatia baraka ziko pete pete. C'est-à-dire siwezi waza pale. Mungu akuletea corbeau, corbeau anafikishaka kitu kwako bila kumsindikiza na hibu. Mungu akupatia baraka za zina makalikile mingi mingi, ekomi ekomi katika jina la Yesu. Macho yalikishafunguka hivi, nipatie strategy. Pastor alisema itasema, mimi najinyamazia pale. Usikie lokota telefoni ya mtu mkanisa aseme ni riziki. Ni wizi ila iko riziki. Kuishi kusomeni ni tajiri, c'est décider le sort de tes ennemis, soit vivre soit mourir. Alléluia. Ukaishi kusomewa ndio utakuwa na décider unapenda naishi, unapenda natoka mdunia. Wewe ndio utadécider kile kitatokea madui zako. Ukapenda maishi ni kutaka yako, Mungu anakupatia ile pouvoir. Hawaele kama Elisha ndio alidécider kama apende baone au wakuwe bapofu, mimi ndio mimi nachagua. Mungu anaenda kupatia dimension leo. Nataka ukwe presta kawia. Sasa tutaanza ile dimension ipokee. Wenye utaanza décider amadui zangu bageuke bilema, bageuke bipofu, nibashushie jua au mvula. Elisha ndio alikuwa décider bakwe kipofu baone. Elia ndio alikuwa na décider ni uwe niache, nishushe moto nishushe. Mungu anasema shusha mpapa. C'est-à-dire deuxième point ya mtu anaishi kusomea ndio ana décider kwa tutokea madui zake. Kama lozi wanaishi ni kutaka yako. Kama mwanakutesa anaishi wewe ndio unataka. Kama unapenda bakie mkazi, ukapenda leo. Natia mkono juu. Kila mwanakutesa, mwanatesa nyumba yako. Mwanatesa mzazi yako. Sitamwachia hewa. Nyumba yake naimaliza. Mwanakutesa mkazi. Mkristo wangu mwako kishaso uniambia mtu anakusumbua mkazi. Kama uko direct atoka ifuata nyuma. Ule mtu mimi namtosha mkazi mwa mwezi avale kenzi na utatemanye. Namtosha mkazi katika jina la Yesu. Alafu mbona papa ulituambia tuambie Mungu ninaposema kwa jina la Yesu tatire ni Yesu ndiye anavifanya hapo. Je déclare au nom de Jésus-Christ kila mwanaloga watoto yako kila siku Aisha nda kifo. Sitamwombea mtoto wake akufe, yeye peke akufe hapo. Soko na nyamazi kushinde usiku hapa. Narudilia hivi. Usiombe yake mtu maiko mbaya, Mungu Baba na watoto yake wapate. No, sio nafahamu mambo za vile. Goliath ndio baliwaka bakwaka mtoto wa Goliath. Unanielewa? Mungu Baba na watoto yake naye babilipi. No, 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 ne faut pas faire ça. Kila mtu atachukua mzigo wake. Goliath ndio alikufa, watoto yake hawakuwa wanachamba Mungu. Kama unataka haribisha mpako. Uko na niveau za kiroho za jua ni Mungu alituambia tupendane. Jua ashatupatia ma dimension tunaweza uana kwa sisi kwa sisi. Mimi nakutumia pokea mshale macho naona pokea mgulo. Sasa Mungu asema mpendane ni kwa nini nyimbo tumeshakuwa basoda kama mkacheza fyom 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 pam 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 pam. Siku moja nilikuwa mkanisa bajakazi badu balikuwa ba makali. Kama vile mimi ndio Mungu alitaka. Ukazalaka maiko minjo fulani. Akisema nini nyingine ni? Ndio mwenzake azalaka. Jambo ilikuwa ikivuruga. Ilikuwa ikivuruga mehe inajijua. Juma ni toto ya mlozi yapata penezi changanyisha kanisa mzima. Sasa zile kanisa wanasema kishaka. Minjo ni mamloko yake, mimi ni pastor fulani, mimi ni mwingi yake. Ni operation banasikilizana fa vile kusudi ile kanisa ichanganyikiwe. Bali kusema kwa kanisa mwaka kama unalogaka. Kuna wakati ya kusemesha mapepo na kuna wakati ya kusemesha mapepo. Mapepo zinasema bongo za mingi. Niveau ya kusemesha mapepo ni nyuma sana preke, unaona mtu ashatoka conscience. Sasa ile niveau unakutana demo inashindikana kutoka, ndio tunaulizaka. Mapana kila siku. Unauliza tu mtu habari. Kama mimi nachukia Sara. Sara ndio kwa mimi. Yo bali museme. Ndio maana ile kanisa ingine unakutana watu iko muli tu ya kusikia visodo, unadhani sasa anakia fuata Mungu. Inakuwa tu visodo. Balisema fulani kule balimpiga, kule balimpiga, balimpiga. No, sasa eglise haiko fasi ya entertainment. Hapo utatoka hapa na nguvu. Utaanza decide bitatokea kwa watu zako. Inakuona. Mama, unadhani haungekuwa na Mungu, bataka kuwa wale walozi. Si wewe nikwambie mshakazi. Ulitaka kufa. Sawa. Heureusement kuna wazazi ya kiroho biko kwa ila kwambia kweli. Bataka kuchini. Shi tunaona mtu alimwambia papa, mbona hukuniambia? Nilikuwa nakuita kuja nikamwambia mama usijali hata telefoni yangu haipiti. Mimi sifungie telefoni, lakini tuko na couverture ya 24/24 kwa mambo yetu.
Nashukuru hata département ya mama niko nabifurahia sasa, niko nasikia ma voice asubuhi. Mungu akubariki mama. Mungu akubariki. Mnaanza mtaanza ikala hii. Hamwezi kuwa naacha mama kiongozi wanaikala nyuma, baanza ikala mbele. Cheni mnakia ikala mbele tu na mto wake na msemea amina. Mtaongeza biti hapa, kila mama kiongozi auze kiti yake. Januari hapa. Mama Gorete, mama nani, mama nani, mutie biti yenu. Hamwezi kuwa naita chef wa jeunesse hapa. Pakuwa ma ministre wanikala mbele, ma ministre wanikala nyuma yake. Ukutana mtu nao kuongoza ibada hawezaki, kisha mko mtia ikale mbele. Na kusinzia naanza sinzia, na sadaka atatoa. Kanisa tulikuwa ndani ya assemblies, pardon parenthèse. Unakisi walikuwa mkanisa walikuwa watu yake mtu kumazao hata kutangaza naona kazi naona franga. Kweli. Tulikuwa tunajiuliza sasa nini? Kwa zania sisi ni watu ya kimwili. Nikaelewa kama alikuwa tuna rezo. Sasa niko na besoin ya lens ya kamera, siko naomba sisa. Lipa hiyo. Ya kamera yetu ya mzuri, hii ni telefoni kwa Afrika. Tushauza kamera ya franga mingi. Mtaleta hizo franga. Haleluya. Hawafanyake president chorale mwaizi pata franka. Mimi nabifanya tu hapa juu ni kanisa ya kiroho. Mimi nakwambia ukweli, kuna madomeni zingine na Mungu haizitumikisha. Mungu alisema baba wa imani nani? Nani? Hawezi kuwa baba wa imani maskini. Mungu hawezi kuitikia. Mungu akupatia Elia baba wa imani. Juu Elia hana bibi, hana mtoto, hana nyumba, hana parcele. Mungu alisema wewe utabakia tu kushusha moto. Samson alikuwa na nguvu lakini hakuwa na franga mpaka bibi yake akaanza loma loma franga kwa Filisti. Fungula masikio, niko mbiangu sasa niko natoka msishe. Ukapenda kuwa mkubwa atafutaka na ufungulivu wa franga zikuonekane eko. Au utasema kila siku niko papa papa mwalete na biskuit munyumba. Utakuwa lipapa lipapa. Nalobi mabe. Ujikaze ukuwe hata na vixi. Mimi ndio baba wa nyumba. Baba batakuita baba. Unayo baba mulingala. Baba ni mkiswahili, mkilingala ni nani? Usiseme kama mimi nakuonea, lakini huwezi kosa kitu. Unakuwa mtu unaushomea department, maombi hauna na franga hauna, kisha unakia fani ni mkuu wa chef. Hawezi kuwa chef na maombi hauna na neno hauna na franga hauna. Sema amen. Ni madharau. Hakikisha tuna tuseme mama Goreti anafika hapa hatoake franga mingi, lakini akiingia ya kiroho afanye mchezo. Utasikia tu nadhani mwanaume yuko anaongea Bwana. Sawa. Petro alisema mimi sina franga lakini sasa nikasema simama utasimama. Ame mwenzako siwezi kosa franga nikose na upako. Jamais. Ame mwenzako nikakosa franga upako. Kama sina unabii lakini nitatosha sambale na ile sambale inanipatia valeur. Ame mwenzako kila mtu na arme yake mon cher. Uko na kisu, mimi niko na arme. Uko na drone, niko na Sukhoi, uko na Sukhoi na mimi niko na kamikaze. Ame mwenzako usikose vyote. Nalobi mabe. Sema amina. Kama nasema si Mungu aenda Tanzania. Rezo ikatike ndio utakao kama kuwa kiongozi naona frango utasikia jaribu kisena kwaka. Mungu anaomba tu kwa chef, muombe kina ushefu na franga zifuate ushefu. Chuko na wakati atakwambia vinalungula. Tafuta. Mungu abariki ba mama. Mungu abariki ba jeune. Usikose vyote. Usitiki mtu akudharau, hakikisha na wewe akakushinda domo mshinde silence. Mtu akakushinda bwekunda mshinde bweusi. Ndio mafundisho za mapasesha kwa TikTok vya vile tu watu wanafurahi. Inasema kwa mitandao mimi siko kuli siku yake mhubiri wa mahubiri za vile. Unajua unapoona adui yako heri mnakuishi na adui kuliko ndio mahubiri kisha mna hey, sema baba ile iko mahubiri ile ma distraction za comedy zile. Mahubiri ni ya kuongezea kitu ya kupandisha level kiroho. Na leo utatoka hapa na baraka za mkawera. Utatoka hapa na ujasiri. Utatoka na puissance hapa. Sipendake watu wa kushindwa maisha. Watu wa kuishi yulu. Ni parenthèse nilikuwa nasema usikwazike pastor make ndio maana mimi napatia watu yote. Mimi ndio mimi navifanya lakini selon makanisa assemblies, hallelujah. Pour que kwa administrateur, kwa na franc, pour que kwa comptable. Kwanza loi ya franc inakatala, excusez-moi, haiko kuchambana avec toute humilité.
Maskini astahili kuhesabia sadaka za kanisa. Juu ile mapepo za maskini kwa mikono yake zitamkia mitunga. Ile ni langaji ya kiroho naongea juu uombe, hapana juu ya kuchamba. Kweli. Usipatiake kazi yako kesie mwenye haya kusa franka. Ile mapepo zinakimbiaka. Njoo unashtuka unachokea kazi kisha nakamata mtu mwenye haya patata kazi ya $50. Njoo inakuhesabia franka. Unakamata kitunga sadaka unaipatia mtu haya kusa franka. Hamuiweke franka kama zinasikia. Hawezi kamata masera kisha umpatia kuchungia watoto. Unahisi wanapiga watoto wenu kwa masomo za Wakatoliki. Sa nyoka ya ukilio. Biko na hasira wapadiri bali badanganyaka aseme tutakuwa ba masera banaanza kutana tuliingia mja wapi lakini. Na kitambala kufunga. Mungu hurumie mapadiri. Unayo raha ya kuwa bibi ya fulani. Raha ya kuzala, raha ya kunyonyesha wewe. Kisha mtu anakudanganya sio utabakia pale na kitambala hivi. Na maana kwa na nguvu bana watobolaka. Mungu yuko na kazi. Niona mtu anakomande ku TikTok mwaka sema ba Mungu kuna roka bambi. Mimi kama ni shawa dunia ba. Si watu yuko fa. Unaishi kusomea. Uishi kusomea, sema amen. Sema kuishi kusomea. 3. Il faut avoir l'esprit du Seigneur. Wanaishi kusomeni watu wakiwa na roho ya nani? Ya Bwana. Sema roho ya Bwana. Uko yule ya roho ya mume wako. Hata mume wako anakukia mnyumba anakupangia mabaya. Kufika tu pale unamsalimia. Nakufanya nini? Ile demo inakimbia. Hawe kama demo ndio zinasema mbinyo wa baba na bibi yenu. Ukiona mtu yuko na mademo usisirike na wewe. Kisha nacheka. Unakufa nini lakini kasongo ye mobali na ngazonga. Unavyo bina wawaka mtu anakukia na mapepo na unaanza unalita ngine mapepo. No. Mtu akakukia na mapepo wewe kuya na Mungu. Mtu akakukia na sirika wewe cheka. Nakwambia kweli fanya ile exercise. Haleluya. Unafika mnyumba 20 haukuleta ration, ni vyako apende kupika usiku. Sio unaweza itombokesha. Kama ni munande ashapanisha lipua gosha. Kama ni mrega ashakuwa na yuko anajizunguluka. Kama ni mushi anaanza kamata bamushi banasirika kama yuko anafagia na yuko anasirika na bahavu vile. Bangala banasirika na yuko anaongea kwa telefoni kule nje anakawia nje. Na nde na solo na tata mwasi nanga. Ana ya bongo juu sirike tu. Banyarwanda banasirika kata sema yana bakia anaenda lala njo. Analala anasirika anasinzia mkitanda. Msimguse hapo. Muhavu munande lipua moyo wako inaanza panda. Muhutu yeye ni kupiga watoto anaanza piga watoto bale. Bamushi ya kabari yeye anaenda kunywa ka 6 jua kuambilia vyote. Bashamamvu baba wale somea bagio na bajua. Munyaruchuru pale yeye anaanza sema vyote. Ndaenda kwetu. Habaendaki Wanyaruchuru watokea mabunyumba. Sasa wale wengine bandugu zetu wale basonge balokele bale. Wale wanachunga bunyumba mzuri. Si vile? Yeah. Sasa siku anasirika utamsikia habari yako. Anasema 20 mpaka lobe. Na biko na jalousie ya mingi. Sasa wapi ndio wabie? Ni Wakristo tu. Sema amen. Ah, Wakristo tu wapige makofi. Kuishi kusomea yulu ni kulamuka ava wengine hawayalamuka, unapiga magoti au unasimama. Ha! Siwezi hawezi kucha kose atamvule kuonyesha leo mimi naingia nje. Nikishamaliza maombi ishakuwa na pouvoir. Nikuachie secret utasikia. Niseme baba. Mimi nafanya prayer mbili. Mimi nakusaidia juu unanifuata hapa tu. Mimi nafanya hivi. Acha nikwambie hivi, mkiroho. Sio nafungula dirisha hivi na mlango. Kuna kwa kama hewa za mingi. Zile watu ya giza walipulizia. Zile hewa unapofungula mlango sio na zinakuingia. Unasikia hewa ya magonjwa, hewa ya crise, hewa ya chuki. Ni my prince de l'air. Alors il faut apprendre à sortir. Unasema kila hewa balisukumia yenda pumua leo na barudishia mbaya mbele wakati. Les éléments de la nature mlisoma kai mpepeo. Ile mpepeo mnaona ni mpepeo unaweza nini mpepeo? Acha niko hata siku Roho Mtakatifu alikuwa mdunia, alikuwa na nini?
Akasikia sa mpepeo. C'est-à-dire Mungu anaweza kuwa mpepeo na shetani anaweza kuwa mpepeo. Pour que Ayubu nyumba yake ianguke balipitia mpepeo. So unaona fungula tu mlango unaenda nje unaongea na Mungu, ushakuwa ku TikTok yako pale, jambo ya jipe. Jipe. Lakini unaweza nikatala kweli. Kisi mimi nakuona unaweza nikatala kweli. Hata ukatala juu balipuliza mvuke asubuhi ya maudi. Juu nashtuka mtu mliongea naye usiku bien, asema kama usinisemeshe. Lamuka asubuhi na puliza mpepo. Pima uone kama utasikia na kurudilia. Narudisha mpepeo ya magonjwa, mpepeo kutokuzisha, mpepeo kukimbiza wakilia. Kila kitu walisema ndapumua leo, operation na barudishia mbele wakati. Kisha ya pili unasema napulizia mpepeo ya roho ya Mungu initafutie franka. Inaletee Bwana. Ukazoea fanya vile upatia mayele ukashikia. Itatembea na nguvu za Bwana. Inatembea. Haleluya, ambia mfalme wangu wa Yesu Kristo. Tembea. Mwili mpepeo mpepeo inatembeaka 75000 km pour seconde. Hauna habari. Siwe kama kilomita inapita namna kama ulisomaka pression atmosphérique kwa masomo. Sasa hivi mimi nasema vinafika Etats-Unis sasa. Sasa nikiko na bezoea kuombea mtu mwaiko hata Uganda, mwaiko France, sina vya kusumbua. Kwa jina la Yesu. Hapa inafika pale. Hausikii. So unapiga telefoni yako unaongea na mtu wa Amerika, sio unaongea naye. Koma inafika kule. Unajua inapelekaka hewa hii maonde, mnaita maonde. Inaitemezake inafika pale. C'est-à-dire mpepeo inatembea mbio. Na ndio maana anataka shetani prince de l'air. Akaingia mu area na mwangia mu COVID mnabaniwa batu. Mule bakasema ndio maana batu lozi mu quartier za makanisa wanazoea konga konga mwa moshi asubuhi. Mnadhani ni moshi, wanatia mo dawa ya kuleta fuyo mu bunyumba. Sasa mnafungula, mnaenda mwanga mai ile moshi. Ukiangalia makanisa za mingi wanazoea kuongea mamoto asubuhi nje, unadhania ni moto. Sema harufu. Pana watu wanateseka hivi, ulitosha njo mavi mlupango. Mlupango yako ya kazi, ukazana ni mavi ya pusi, kumbe palikuwa na bezo ile hewa ya magonjwa, ile harufu ilipoingia. Mbele utoshe uchafu, madeshe, ma excrement, usifo naomba, usifo mwangia amo damu ya Yesu, kisha mwangu. Usiende usikue sa duru mwa hii dunia. Usikue duru kwa duru. Unaona Elisha kwa duru. Angelisema mimi baba mwenye wewe, alibaprape upofu. Usikuwa unatosha mavi kwa malango za butiki yako na kuomba juu tuko mlimwengu iko na macho mbili. Wewe una macho ino uko na macho tu mbili sabia. Sio naeleweka. Sawa? Ushasirika tu na kuchama kwa maskini. Nasema kwa maskini kwa kuambia ya usikie hapa. Tia mkono juu sema kila hewa ilikuyaka mavi. Hewa ilikuyaka mparfait mumauti. Kila watu wanapuliziaka hewa. Hewa ya confusion, hewa ya chuki mnyumba yangu, hewa ya magonjwa, hewa ya kuchambana, hewa ya usharati, hewa ya uzinzi, nairudisha backfire. Sema kuwa usome ya tano, sema kuwa kusomea tano. Si avaler les écritures, les utiliser efficacement. Ni kukula maandiko kila siku, kuna jiekipe na maandiko, imeandikwa hivi, imeandikwa hivi, imeandikwa hivi, imeandikwa hivi. Ya sita niende haraka, c'est s'éloigner du mal. Hawezi kuwa yulu noko zambi zinakushinda. Hawezi ishi na niveau za yulu kisha huko naanguka anguka mazambi ovyo ovyo. Unaona John wa Ilkere, unashituka. Unaona tujua unaenda kufete siku mingi akunywe msembro, ushachomeka mkinywa. No, il faut être au sommet des péchés. Hawezi kuwa kuyulu. Watu wanaikala kusomea bangukange angukake. Bebiko mbonde jo banangukaka jo majiwe zinabangukiaka. Vivre au sommet aussi c'est être au-dessus des péchés. Sema au-dessus des péchés. Mtu akarudia nyuma mnasema nini? Na anasema vile. Bariki. Anafanya nini? Oh, sikia ta terme ya kirogo simple, alifanya nini? C'est-à-dire alikuwa kumulima anashuka wapi? Kisha mbonde banamkanyagia. Balozi wanakukanyagia. Mwanzo ya bifungo yako ni ile siku ulianguka njoo balozi walikia bakukanyaga. Gari kakupitia yulu. Ulikuwa unaanza pata franka, mariage ilikuwa karibu. Ukaanguka kisha bulongo ikakuangukia. Na mimi mwenzako usiku unaanguka ovyo ovyo, tracteur itapita yule tumbo yako. Sasa mimi mwenzako kwambia kila manguko wewe kama kuna gari itakupita yulu. Watakuekraze, Samson alimwekraze macho. Nani mwenye shalumia sali yangu kaka? Nani atie mkono juu? Mungu akubariki wawili. Nani mwingine? Mtakatifu Marko aizitika. Kama uko mtoto wa Mungu sio nanguka ilifo na santire kwanza msimwa. Mwa ile demo ya kwanza kuna kwa sambla.
Na unaweza barikiwa sana kisha sema mbona ya chako ma ndio umeshabarikiwa. Mbona mimi siende tena makanisa zenu lakini sawa yo uko na kula za ushatumikia. Chunga ziishe ile naitaka decompte final ikaisha. Utaita Eloi lama sabakatani. Hapana Eloi, utaita Maroi la masabaka, Maroi sabakatani. Parce Eloi ni Mungu wasikuache. Cha mkono juu. Sema nakatala kuwa mtu wa kifafa. Wa kuanguka anguka wakati yote hivi. Sema leo napanda yulu ya zambi, yulu ya ulevi, yulu ya usharati, yulu ya hasira. Je refuse d'être dans la vallée, je monte sur le sommet. Sema amen. Fika ku niveau mtu anakusirikia kidogo tu unaanza kulubala, unaanza uwaka. No, haiko vile. Pana niveau ya kushinda kolere. Watu wanaoikala kusomea baya habapende baharibishe ile dimension yao. Bana nikatomboka tu hapa mimi natayarisha atmosphere. Balozi wakanikuya usiku. Unaona kisi basoda banatembea, basoda wanafunzwa sana. Mimi napenda kufuata mafilmu za basoda. Mimi napenda sana jifunze kwa basoda sana. Basoda biko na akili. Haleluya. Banaingia kafasi banaona kama iko na tuenda na mavio banachimba ile mandaka. Banajifichika mlongo. Unamwazia hapa ashachomoka hiji no. Soda balibafundisha. Ukaona una bunduki na basha kukamata kwa mwezi fanya. Huko suri hivi. Manguko ni enemy wa kwanza wa kurandre chini. Na walikuwa na kuheshimia na kudharau, na mademoze na kusabote, na balozi wanakukula, unaanza zaraulika, heshima yako. Unaona kisambi na kwako unaipendaka na makonsequences na kutortiraka. Kuna wakati unaweza tia tamu wewe mkanisa mbatu. Mais conscience inakusumbua. Mungu aitikake kuwe na amani manguko. Hata nafasi amlato na tia sawa bongo. Mfalme amani ni Yesu. Hapana zambi. Hakuna mwanakuwa na amani, anaweza kutia moja na wewe mkwe wawili. Msiki mazambi anapenda mwenzake bazambeze bakwe wawili. Chuba kwa anatiana moyo. Sema fleuve Zambezi. Hakuna kitu kizuri nifuate hapo. Sasa kuishi maisha utakaso. Inapatia mtu assurance, hata una franco unasikia tu zitakuya, hata Bwana anaenda unamwambia atajirudisha, utapata wa kumshinda. Haya, yapokea amani ya roho katika jina la Yesu. Unanyamaza, vinakuona wewe na ule shefu wako wa kazi. Pokea amani ya roho. Hakuna amani kumtenda dhambi haikuwake. Hata tukutie moyo pokea amani, unasema wapi? Siku na tubu ndio unapata amani. Ukuri kwa imani. Hata wangari hayo pekee roho inakwambia. Hata pastor ukamepokea gari unasema ke pastor kanitia tu moyo. Dhambi haiwezi kutenga na Mungu. Lakini zinatoa Mungu atakujibia. Mungu hawezi kukatala jaza. Hakuna mtu anaweza kukatala mtoto wake juu alipasula vere ya tala. Lakini hautapata collation kisi wengine wanaipataka. Ke kinatumu na kawia kujibiwa haiko asema pepo za kijamaa. Nishakwambia hakuna mtu anaweza kufunga ukawe mho mcheche ili na kolapia. Mimi hata hauanguke chini nikakusogelea hivi. Uwepo wa Mungu tunayo sana. Haleluya. Wewe unabirudisha wewe peke. Maanguko ni kwamba nguruwe ilikuwa matope kishinda unaenda zola ile luharo tena na kunywa hayo. Watu wanaishi kusomea waseme amen. Unapenda Mungu akupatie domination juu ya balozi. Dawa ya balozi nikwambie ni nini? Maombi na uboga wa Mungu na kuogopa mabaya. Mwanzo wa kushinda umaskini kuogopa mabaya. Mwanzo wa kuishi mbunyumba na raha ni kuogopa infidelite na hasira na buchawi wengine. Jifunze kusabote vitu fulani. Mtu alikusema unaanza rage mnyumba mzima. Juu mtu alikusema mkanisa sitaonekana hii semene. Pale hubiri dossier na kugusako ushasirika pale. Unaweza kukutana saizi nani chef wa protocole na démissionner. Basi pastor anasema tuna pesa, mpatie bali pesa waongozi. Uache tu. Uli useme ndi kweli hapa, anaona ni kweli. Haleluya. Unazao ni pesa. Tunasema kama una pesa omba ukuwe na kitu ya Mungu. Hata unapongoza ibada watu wasikie pana harufu ya Mungu hapa. Hata unapotabiri hauna franka, unamwanga unabii mwenzako anasema unabii hana kitambala, lakini unabii yake ni kweli. Ule mtumishi anataka atadifra, lakini iko na Mungu, na ile kuwa na Mungu inakuletea franka. Ndio maana niko naona wachakazi wanavala mabazeri shapu listosha wapi? Pana mtu alimwangia kitu, sina pesa wala dhahabu, lakini na unabii, sina bwana, sina franka, lakini nikakuombea utapona. Mie nini nini nini. Haleluya. Hapa niko nakwambia usikose vyote. Ukakosa franka kuwa na Mungu, ukakosa Mungu kuwa na franka, kisha utapatia watu ya Mungu, kisha watu ya Mungu wanakubranche kwa ule Mungu wao. Sema hata sina Mungu, ndapatia mwaiko na Mungu, kisha mwaiko na Mungu atanikubranche kwa Mungu wake. Ile ndio wanaitaka alliance.
Haleluya. Sema mimi ni mwenye dhambi, kisha mimi nafanya alliance na Yesu mtakatifu, kisha mtakatifu ananipatia utakatifu yake, ile ndio wanaitaka le salut. Sema amina. Watu wa yulu wasema amen. C'est nuire le diable si tu frappes sans pitié. Kuishi kusomea, c'est-à-dire kunuire ennemi mpaka anasema sitaongeza tena. Je, unaona kukachokoza Amerika, unachokoza Israeli au Iran, basi nani muongeze pale au vinakuona. Kuna watu mkartie zetu zamani ukachokoza, kaka alikuwa anakuya magharibi, dadake anakuya. Hata wakati uliingia Mwaibirere tushakawia hapa. Kulikuwa papa mmoja alikuwa na mtoto wake alikuwa anajulikana, sasa sema jina hapa. Kulikuwa badada wa moja basi basema jina mandugu zao wasinipige vita hapa. Ulichokoza mama anakuya, mloko anakuya, bakuvala buchi bakaleso banakuya na fimbo. Vita ni ya emwa. Utahama hapa. C'est le film ya Kingotolo. Utahama. Ijifunze mtu akakia kuchokoza useme uko chokoza nani? Elia. Mungu anataka kufa. Leo Mungu anataka kupatia upako. Paka bademai balozi baseme nika critiquer demai sipate franga, msilete ma problème hapa. Mkaanza sema upapa umu tunamaliza mwa tu kwa gonjwa gonjwa da. Da. Kuna watu biko na maprobleme leo, mulikalia mtu na baikali yake. Mlianza kuongea ongea na haiko kila mtu joba anaongeaka. Kama uko mwanaume ngambo ya pili, anza sema ule papa. Nilikuwa ile ngambo kule ngambo ya pili. Kisha mtu mmoja akaanza niita mzee. Nikamwambia utaniletea jaribu hapa. Mzee mwana kwa watu huku ni ule mzee. Ah, jambo mzee. Nikamwambia, papa, unihurumie usiniletee probleme huku. Vile vya mzee tutaviongelea Zaire, hapana huku. Kwa Kabasele, kwa yana mai. Halo. Ma musicien biko Kabasele ni nani ule? Choka. Tesa dui. Mimi niko hivi. Mimi sikatale badu basinyatake. Mais bienda kurudishia utajiuliza mali kutuma. Na shetani anayua. Ukachokoza Benjamin, ndakuingilia kama 4 5 non stop, ndalumiza. Sasa mimi nauliza kama mtu anachokoza huo mcheche. Sisi kuna hiyo kanisa mzuri. Si ni kanisa ba sisi hata kategoria ya basoda gani? Ya banje Mikael. Ukachokoza wanakufukuza na mbinguni mpaka mdunia. Tuko na watoto tunaanza na jeshi ya mpya. Ile mtoto yako jua ni ule. Mtoto wako Janvier. Jo ule muombaji wa nguvu vile. Aisha anza. Bijou ana film yake. Kuna mtu aliuliza ule mtoto wa nani yule? Aisha anza. Biko bawili wengine hagombaki kwa sababu tu wa kimwili ule. Eh? Walwanje kwa walwanje na wakomba. Aya tunaanza na jeshi. Sio maana ukutana edimu hapa na moto. Korale moto. Kisha unachokoza huo mchezo. Sitakushushia kama misili milioni msemene moyo. Lazima ufike kiwango adui anajua mimi sitachokoza. Mkagonjesha mtoto yule mama atawatumia mitraezi. Musiguse. Elia alikuwa anamogo, usiguse unaenda. Mungu akuongezee nguvu za kuogopewa leo katika jina la Yesu. Kazi yako ikuwe intouchable au nom de Jésus-Christ. Mungu akurendre danger de mort. Bomoi nange komi lelo yo danger de mort. Mungu arendre watoto yako danger de mort. Don't touch, don't touch. Usipime utalumia. Mungu akurendre nini? Kabine ya kura. Akurendre barrage dinga ukaingia unalumia. Mimi nakuombea leo Mungu akurendre puissant, mnivenye kila mtakuchezea binakuona. Mungu alilinda Israeli akaambia Farao, mnacheza na watu yangu, mmea itawazamisha. A partir ya leo nyosha mkono juu, mwatapima kuchezea vyako, apate shikoti, apate frappe. Amen, ni anakopesha apate frappe, apate aveuglement. Pana watu benye hawezi ima. Naongea na mtu anaitwa Petro na mwahidia ukaima Petro hawezi ishi. Unahaidia Petro utaleta sadaka na katala, hana wa mzao. Elisha mtu alimcheka tu, bapetimo bakamcheka, balikuwa 40 combien? Aligeuka hivi, bakalumiwa. Pana watu ambao una droit ya kukritikia nyumba yako. Pana watu hawana droit ya kuikalia mko naongea. Kuna mtu hawezi sirikia. Mimi kusirikia unaharibisha vyote. Ukingo inatoka nyumba yako. Kuna kategori zile. Sasa usijue. Ya mwisho hapo. C'est vivre au sommet, savoir soif de voir et d'entendre Dieu. Watu wanaisha kusomea wanapenda basikie Mungu. Mungu anasema nini? Akaomba inera yasikie Mungu anaongea za 2 heures. Si asikie 3 heures. Mungu hii dossier anasema nini? Huyu mtoto anagonjwa, twende kwa hospitali tumwangie mai. Bwanangu Hivi aliniambia natani acha ni vya kweli ni vya bongo usiku akwambia niko jisemesha tu. Ah, okay. Bwanangu ni iko anakosa franka au anazipana tu nje. Baba sema. Mungu anakuambia ndio. Iko na bikio. Uliopiga bwanako juu tayarisha vyote bikio acha bwanangu kwa jina Yesu. Bikio acha bwanangu. Usimuue bwanako juu ya bikio. Bikio na litashota kwa zile franka ulikuwa unashotaka sababu kalondo. Mnaishi mavuno myampendaki, mlipanda vya mingi na mavujenese yenu. Mlikula franga za bapapa, mlitembeza ba mama bali baenda ku maombi kumulima na mamilima. Baba angalia yule dada. Muone kisa anatembeza bwanangu alipia tena basoso. Ndio yuko navuna. Mavuno. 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 Sema mavuno. Sasa kama hakuna vilifanyia vya vile unakuwa na ujasiri kama baba misiwe mwesha tembeza magoti. Babu anajua walikuwa anakuinda bo peke. Wale katalabi hapo. Jua ni ukamataka ile telefone ambie unikatazie bwana wako anikome. Ile mavuno na iacha leo inaisha. Kila mabaya utasema mimi, kila mabaya ulikuwa unavuna leo stop kwa jina la Yesu. Sawa sawa. Mimi nasema kila mavuno huko navuna mbaya leo ile mwaso stop. Sioni kwa nakwambia huko nafahamu mchezo. Ulikuwa unatoka na tipe moya, bibi yake alikwendea kwa balozi, alikufungaka. Sasa nitakufungula kisha kufa sambla sasa hivi ni concerné. Tia mkono wako juu utasema mimi nakushinda bote. Kila mtu mwenye alikuwa anatoka na bwanake akaenda kuloga na vunja ile bulozi kwa ile maisha yako na tumbo yako kwa jina la Yesu. Sawa. Inaingia. Priere za Elisha zikao yake na kwa moyo inafanyika. Nef kuwa kuishi kusomeni kutoa bia ya kabambi kushinda bote. Hawezi kuwa mkanisa unapenda Mungu akufanye yulo hata mjamaa yako. Na unatoa kama 10,000 francs, $10. Usikatale sadaka zako unatoa, je m'excuse avec tout le respect que je vous dois. Moi pia tukusema kama uko obligé kutoa tu 20. Tulisema mwanaanza 10, 20. Plus ukaingia mwezi ya 3 30, ukaingia mwezi ya 4 40, tu peux même faire 200, même 500. Alléluia, monter. Hata sasa ukaingia kwanza tupatie hapa $100. Pata kuita mkubwa. Hauwezi kuwa mkubwa na uwe Goliath. Ukawa Goliath watu wanasema David roi, David tutawale, David tutawale. Unapenda kutawala franka, kuna tosha franga za yule. Hakuna shishi matawata franka. Jifunze kupatia watu surire. Jifunze kumaliza kama probleme za watu, Mungu atakuinua. Watu wanaoinuka mdunia ni watu ambao wanapokea kama merci za mingi. Ulikumva? Jifunze kuwe na merci, tena merci za wateule wa Bwana. Imagine mwaliuza tu hii microphone. Imagine mwaliuza ikura. Imagine mwaliuza madhabahu. Imagine, imagine. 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 Mwaliuza mega. Mimi niona nauza mega zangu za ibada. Una watu ngabenye banafataka kilte, banatumana sadaka, bakushukuru, banakwambia mimi siende tena mkanisa. Namwambia tunataka hata live sasa baba unisamehe baba. Kuna mwalipa amande juzi akasema baba unisamehe nitumie hata za hii semene. Baba mimi siende kanisa lakini nenda ile njoo kanisa yangu usikate baba. Sasa kwa lia sisi batilie na ile louange sisi siku mingi sipige pendo. C'est-à-dire mwanze filmer na louange ile ya pendo aseme pendo baba inanikosea. C'est-à-dire mtaongeza ku space ya kamera mtatia kule nyuma mapendo juu basi kisuko na tabiri ya watu na kinywa pasuka hivi. Ndio maana tuna protéger kinywa yako, hamta filmer watu yuko na chundiwa tupende tu ya vile biko na tabiri plutôt. Memonezi ya kamera tu ya louange, aliniambia niko na besoin asinitafute na pendo na misani kwa kunyumba. Na louange hapa basi haiko ziaka. Yetu ni kupiga na unajazwa. C'est-à-dire je parle ceci. Ukuwe na swafi ya kusikia Mungu. Ukuwe na swafi. Hawezi kuwa mtu wa kusomea na usikiake Mungu na uonake. Omba Mungu akupatie macho ya kuona na masikio ya kuona. Unafanya maerere za mingi aonake. Unapendaka haiko mtu mzima. Banasema mbuzi na katalaka mwaiko na sombe na pena mwaiko na nini? Sio vile hauna macho. Unacheka Frank. Unasikia ile hoja sikia yako inakuongezea. Mbuzi na talaka mwaiko na sombe. Kisha napenda mwaiko na nini? Unashangaa ile proverbe ya Afrika ile. Ni Baarabu hamwezi jua ile. Ukuwe na macho ya kiroho. Na unapoona piga, usingoeshe. Tia mkono juu. Sema mimi naona, mimi napiga. Nikaona nyoka nakata kichwa nyoka.
Nikaona mauti natosha, risasi kaniingia naitosha. Haleluya. Ya mwisho, c'est offrir de gros billets comme Salomon. Unapenda kuwa Salomon? Wewe ukuita kuwa mwombaji, hawezi weza 3 heures, nguvu zako ni $200. Haleluya. Wewe waweze mafungo, franga zako ndio mafungo yako. Kila mtu na kazi yake. Achia waombaji maombi ya mrefu, wetu avieza mrefu. Vinafanana. Mwanamke wa Mshunami aiwe omba, patia Elisha mwanaombaka atakuombea. Ile langaji nyingine mimi ziongelea ulimwengu mwingine wa dimension za kupanda yule kipesa. Kama kuna mtajiri wa kwanza Biblia ni Salomon. Na ndio profeti wa kwanza, mtumishi wa kwanza matosha 1000 vaches, 1000 holocaust. Haleluya. Unapenda hata mwa kanisa unyangule kichwa, ukwe kichwa. Haleluya. Ule kaka alisema atatuma voice yake mgrupu ya kanisa leo juu ya kutémoigner de 50 francs ya dîme mpaka Italie mkazi hapana comme réfugié. Ule petit, ule kaka ule mwakiato hapo. Balikwisha mrusha bazimu, banataka mbeba kama kwa padri, akasema hapana, munitie babangu. Abali mwipika bazimu bya kusema sema naanza nyangula vitu munyumba. Kaambia no. Unaona hata mmoja asiende. Mais il m'a dit je vais témoigner ça. Je vais témoigner ça. Je n'arrive pas à comprendre. Nilitoka hapa. Alikuwa akasema analeta saki ya dîme. Mafrazi na yala mkienvelope kia saki hapa. Nilibagabulia kazi kule mpe kiona kisema tangu ni maka nikupatiaka. Mimi sikuwa mchoyo mimi. Basi ningekuwa na bibi mchozi kama ashatoka mbunyumba. Unaweza kukutana idesa inaishia kumnini kuangalia tu sai kondoo hivi. Tunalipishana, anapana zake na mimi napana zangu. Haleluya. Jo vile hawezi kuwa kiongozi na uko frère ame. Hawezi kuwa mkubwa shishi. Hawezi kuwa mama mnyumba na biskuti kwa mchoyo. Ndio maana watoto wako washakuwa bamwizi. Kuzia watoto biskuti hata bafurahi. Est-ce que ma 5000 francs ndio itauza parcelle? Furahisha kama watoto. Unafurahisha kama watu ya mazambi. Unaweka watoto ni matakatifu hapana zambi. Patia kata watoto unawafurahisha wewe hata biskuti hata bipuli za bure mama mchoyo. Sema mimi mtoto wangu aliteseka vile da. Furahishaka batoto batoto baseme ndio baba tusemee. Pana watu wanakomala na roho mbaya. Jifunze kufurahisha watoto wako hata mwezi limona bani shina tama ile mai kama bana rime bana nao hata piscine limona. Bauzia hata biscuit mama. Naza wapiga tu ndio maana banazai hii nyama wanakuletea wanakupresenter kwa meza wanaluma nyama mara pili. Chupa panja anakula nyama watoto wakule lenga. Uzia biscuit tu hii puliza hivi tu balodere. Utafurahi. Jifurahishi ukabarikiwa hata 10,000 francs. Apart kutosha dime tosha na nyingine UTM. Patia watoto yako bana enjoy. Patia mke wako naye ana enjoy. Kama bibi yako atapata franc, patie bizu basi ndio anapenda. Patie bizu, patie watoto franc. Au patie watoto bizu, utapatia watoto yako bizu. Bibi yako ana besoin ya franc, kuna besoin ya maneno masukari. Sijui kama unapendaka. Ndio. Sawa. Pokea mume akupatia bizu siku ya franka. Na franka na matusi chakula nini? Kuna siku utakatala franga na utazipiga bana kuchambia babako na mamako na kizazi kyako. Na rasio na wazo unafanyaka hivi. Eh bwana, kama mtanionea juu ya hii. Kufranga bafanyie virus fanyele buduru. Hata unataka toka mbunyumba, kama zile franga ulipa moto. Ko bitu abazilake abazile chakula busiku. Jua kuna kotakulia. Na wazile franga tani 1000 francs kamata uzikisho mwanze sema. Loba amen. Na kufungula masikio. Ya mwisho, prier ma heure za mrefu ili ukuwe kusomea, tu dois apprendre à prier les longues heures. Hawezi kuwa mtu wa kudominer dunia na uombake plus de 3 heures ou 2 heures. Tu dois prier longuement. Noko naomba na Mungu anakupandisha. Balozi ya Ijwi banaanza minui na unapanda. Balozi ba Japon banaruka ushapanda. Tu dois monter dans la spiritualité. Tu dois monter dans les hauteurs. Ba franc-maçon banaanza désert. Banakutana kwa rata kadada. Ba rose christian banaanza huko pale. Tu dois monter dans la prière. Juu sasa unagonjwa upatake saa kuomba ile kese yako ndio inakusaidiaka. Ukuwe na ma prière dépôt, ukuwe na compte bancaire ya prière. Sema compte bancaire ya prière. Sema power bank. Sema nguvu power bank. Sema power bank. Ile mombe inakusaidia kile sababu anako anakukosesha raha. So nataka sema natajiua, ile mombe inakutia nguvu. Ukuwe na power bank Inakusaidia kila wakati vitu vinashindikana. Mungu anakukumbuka ile 3 jours yako, ile 2 jours yako, ile 3 heures. Unapenda kuishi yulu, 3 hours of prayer chaque jour, 2 jours. Siku hakuomba inere. Haiko tu ya kuomba juu ya kulipa loyer. 3 heures adeke ya baba. Ya 3 heures par jour. Inakupandisha dimension kiroho. C'est-à-dire minuit mpaka 3 heures pendant 6 mois. Mungu anakukalifia, anakupatia kile grade ya marechal kiroho. Ukachanga mboga wa Mungu, ukachanga sadaka, hapo unakuwa general, unakuwa general. Madossier zinalilisha pato hazikulisha. Walozi hawezi kuchezea. Kukapita vya mkartie mlozi anakimbia. Oh my God, oh my God, my God, oh my God. Aide-moi à terminer ça. Il voit des satanistes dans leurs réunions et les détruit. Watu wanaishi kusomea wanaonaka vya badui kwa napanga na wanaharibisha. Watu wanaikala kusomea. Unaona mtu yuko kumogoma, anaona vitu vyote viko kupatikana mu stade de l'unité. Na wanaishi kusomea na ongea ni huko juu. Wanaangalia balozi yuko mrenio kwa instigo. Pa. Balozi yuko anataka kutumia mlonge. Pwa. Balozi wanataka kuharibisha nyumba. Pwa. Njoo ile unaonaka nyoka, unaonaka bwanako fia mwiko mkokota kisha anamfuatilia, piga mshale. Unaonaka fiancé yako ulikuwa na mwito na kialunga wewe peke mlushungi, kisha banambeba wapi? Kisha anasema eske lakini Gabi unaweza niacha, lakini Mungu ashakwambia kama basha kunyang'anya bwana utabakia mjane, atakuacha ule jipe, batakubalisha lushungi ya kipande. Kisha unalamuka habari za Ukraine, habari za Risi, za Iran. Ni japo lota kama Iran isha kuingilia wewe peke. Watu wenye kuwa kusomea hawakope magonjwa. Magonjwa yanakuisha tetemeka, anakufa huyu mama anaenda. Haleluya. Haleluya. Unisamee. Nisamee vraiment. Nisamee vraiment. Nakukwazaka. Kuna wakati una imani yako nasema sitakuua tu na comprendre. Haleluya. Unaona matatizo tunapataka. Kwa bibi ya general ujikaze kwa nguvu. Tunapata mataki au sentir iko ni iko tellement que Alléluia. Je me souviens, l'enfant un jour était attaqué. Kumzazi wa kujiheshimia sema mafu mafu. Siku mama mmoja alikuwa mkanisa anagonjwa. Kisha kwa sema seme hapana, kuna vitu unasentiraka lakini est-ce que hana hii dimension? Hii dimension ni ya kukopesha hii. Haleluya. Giza, unaona kwa nini ba prophète wanapenda kutowesha? Usikuwa na bakondane. Jua kama retours wanapataka. Mtu hawezi kuombea pepo inatoka. Ataipikwa moemwa. Kuna mauti tunatoshaka hapa inakia tafuta mtoto wako au bibi yako. Inakuya hivi na mkuu wake. Hamku wake sasa mtu yuko analia, lakini kama kulikuwa hata $50 mtu analilia yako. Haleluya. On voit les sorciers comme ça, yuko anakuya hivi tutakuonesha ulitosha mtoto wetu. Eleza Mungu ashanifundisha shetani haiweki kila kitu. Siku moja nilikuwa nasema Mungu bia hivi, lakini Mungu akaniambia hivi, sikiza hapa. Sema ni nini hii? Mungu akaniambia hapana, shetani hakuwake omniscient, hakujue. Hakujue umuoneshe wewe ndio ni nani. Abo. Si kweli ningalamuka. Nifuate hapa, fungula macho yako. Macho yangu ya mbele, mkale kitu cha mbele. Akanifundisha, nilikuwa najiuliza komasa. Akaniambia hivi, shetani haiwake kila kitu. Iko na visirano deliver mtoto wake. Hata siku yako nipataka kwamba nawe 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 nawe. Asi ayue wewe ni nani, msaidia kujua. Mwe balituma nikamwambia chunga nikuoneshe kisi ndumizaka wenzako. Kisha Mungu akaniambia hapana, usiome protection. Atake njo. Haiko mimi ndo atake, se mamalaika bafuku zake wachao ni watake ni atake nani? Sijifunze kwa Elia. Elia alikuwa anafanya, alikuwa anawachoma. Baba njoo vile. Sasa wewe njoo utachoma, pana mie. Mimi ndashusha moto lakini wewe njoo Elia useme. Chakula vya vitawapata. Nikasema tuanzie baba, mimi nalumiza miguu, mimi nakata mabao zao za kuruka. Njoo vile mnafanya hapo. Njoo nakutana tupatia watu ya kuomba. Sadiri adui hahitaji kumhurumia. Sasa shetani haiwake kila kitu. Kisha akaniambia hivi, unaona alikuwa haiwake kama David, ndio maana hizi muua. Alikuwa haiwake kama Yesu akakufa njoo kumweza. Shetani haikuwake omniscient. Ninjo mnamwambia sasa mnaanza lia, sasa hapa kuna lumu. Usilie sasa shetani anakuniko fasa mla. Ndio Biblia inasema que le faible dise je suis fort. Haleluya. Nisikize hapo. Kuna wakati hairuhusiwe hata kwenda kwa hospitali na watu wanajua, uende kwa siri. Unajua wasoda wanakuwa na politiki ya mingi. Basoda taba baua 20, banamwambia ni bawili. Juu morali itashuka wengine.
Ndio maana mkanisa batangazaki tangazo la kwanza fulani alikufa, kanisa ya combat spirituel inakataziwa. Juu inapanishaka kumbe nao walikufa mtu bafuatilie sasa. Ushasikia M23 nasema kama balitoa 20 communiqué, FARDC ndio banakuwa saba duru ndio banasema sema vile. Bale basoda ba kweli basemaki, bananyamaza, banazika na mechi zao, banabeba, banapiga piga, banaenda juu, banaita demoraliser ba mimi. Sasa Yesu alikufaka kanisa kilichezaka au yake. Sasa mnyumba yenu wakati baba yako ashapigwa vita mama yako, bana baweza. Mnyumba yenu banatafuta ule mwombaji ndio baangushe chini. Chakula sort. Retour. Kama mimi nasema ni jekise kwa c'est quoi? Yeye le main enfant était malade. Me dit hapa mtoto anakufa. Sasa yuko anasema ni nini? Il me dit selon moto, selon analyse, moto kabisa ilikuwa 40. 40. 4 jours moto ikapanda. Mimi hakuna magonjwa. Sasa kama ukiishi kusomea utafanya nini? Daktari ashasema una magonjwa, utapatia mtoto dawa hana magonjwa. Sasa mwanamke pale operation ile tuko komba ya désert. Désert muita ambulance. Qu'est-ce que les sorciers cherchent? Sule papa anasema kila siku aseme yeye iko mtumwa magonjwa, tutamuona leo hapa. Haleluya. Sasa utaconvaincre mwanamke hivi kama yule Mungu. Kisha atakuwa mtoto wangu akufia utamkula mbichi. Kwa mfano. Haleluya. Nina tasema sasa yeye kumbe anajua kama haiko mara kwanza. Eh bwana, angalia kesi hapa. Unasikiliza? Ndio mimi nasema kuna wakati mimi naweza kutortire imani yako juu mimi nawe kama ndamaliza hii dossier mpeke na niko mlabo. Uniachie kambi hapa. Haleluya. Niachie kambi hapa. Na j'ai aimé mon fils là-bas. Mimi naona kwanza hatua. Mko nyola mandevu sacha huko Corneille Nangaa kuna nyola ile mandevu. Nilifurahi. Bon, en fait, je ne suis pas en train de minimiser ma maladie. Un, niko mtoto wa munganga, deux, nifanya pharmacologie. Ça, je respecte la médecine. Lakini sikuwa esclave wa médecine. Magonjwa za wachawi waende kwa hospitali. Na kuambia siku utagonjwa usisemake. Usiwase joba kuletea mchango, nyamaza. Balozi wanazipitia mwa ile operation wanakuya ndani. Hamna information. Haiko kile kitu wanatangazaka. Wewe mtu mzima unagonjwa kisha kamata na selfie. Tena utia juu ya buro ya franga bata kuletea ngaingaize ya huyo kwezitokea hapo. Haiko kila mtu anakutembelea ku maternité nje alikia kuona. Uliza Yesu. Batu mwa balinamtembelea abakuwa ndugu zake, balikuwa majusi wanatumwa na Herode. Haiko kila mwanakia kupatia iambi. Haiko njo utapokea Wayuda biko na mkuki nyuma yako siku moja. Haiko kila mwana kwambia unapendeza na kwambia. Nishakuuliza hii Kiswahili yenu huko. Mnalamuka na nakuona unalamuka ni Kiswahili kizima hili. Mnalamuka pale. Ulikuwa na hata lamuka. Ni mtu malikuloka usiku ndio alikirekele bonjour. Français nasema bonjour. Habari mchana mwema. Kisha mnalamuka pale. Balozi wale vataka ile uliza mwinchi zingine abikwake. Bolamuki wana abikwake Baswahili ndio balamukiza bakinua bile. Mnalamuka, mnalamuka nuko tusikie. Ando tete. Na ile bulozi yote tulibaloga mlilamuka kweli. Kuna vitu mimi nawafundisha mwele wake tu. Tuko mkanisa hamuna sifa huko. Umshakaza sifa we maana sifa iko wapi? Koreri maana. Sifa yemana kori sifa ndio wapi? Koreri maana we. Sema jina Rosette we mama we pigia pendo we. Utasema sifa we ma sifa alikuwa kama mchumba maombi iko montage nakwambia. Sasa akakatala kutumikia mwile kiburi ya bajakazi wanakuwa na unaona bajakazi wengine makanisa zingine kama ya wale mchokozi mjazo nione. Sasa nyuma akasema sifa we mama koreri mana we. Koreri mana we. Koreri ilikuwa nyimbo za uchokozi wakati ya mama yaka kule kama una habari. Sasa niambie maana yake nini? Sifa sita mwenyewe Banyarwanda mko msema sasa sifa ndio nini? Alikuwa dada mmoja alikuwa anambia koreri mana sema basi Joseph we mwana we koreri mana. Acha ile manyimbo za ujue tu unaanza imba imba tu. Unasikia? Joko mnemba kama wale ase buhene buhene. Acha kuimba nyimbo za imba nyimbo tunasikia. Ni nani aliye kama you are the linting God. Utaimba saa ile debu kongololo petiani baku TikTok. Debu sandalia. Usiku naimba nyimbo haujui. Wauliza maana yake. Nimemaliza. Bwana Yesu asifiwe. Leo utaenda juu na Mungu atubariki.
Tia mkono juu. Sema je vais penser grand. Je vais sema ndasema ndawaza vikubwa. Ndasema vikubwa. Ndatoa vikubwa. Ndarêver vikubwa. Nitaviser vikubwa. Nitakula vikubwa. Haleluya. Sema amen. Waza kuuza tilapia kabambi. Waza kuuza écran ya kuyalisha kibambazi hapa. Waza kuuza grand super au yakosea. Kuwa grand, kuwa yulu kusomee haiko tu vya kiroho, hata pia kwa kuhemea. Mnipatie 5 kilo ya nyama pale. Sema amen papa. Sema ndio. Waza kuikala mnyumba 4 chambre. Sema yes. Waza iPhone 17, yes. Waza kuuza gari ya mpya, yes. Usikuna ukia mkanisa na manguo ya minyambio seni ya dimanche. Kuya na grand super, kuya na cravate, kuya na veste, sema yes. Sema vitu vikubwa. Hata mtaksi usikuna ikala nyuma, ikala ta mbele kumwanzo. Usikuna enda kumoto ya buchafu. Kama unapenda grandeur, tafuta moto iko bien, ni makuta zako, tafuta ile ya mzuri ya chui, hapana ile ya kunya. Usiingie bisi ya kituko ya kunuka, ita taksi kutane pale 5000 itakufikisha kukituo. Jipe grandeur, sema grandeur. Sema grandeur. Mwavyo Mungu akubariki kwende ku first class, first class, first class. Fanya hivi first class. First class di. Usibakie na panneau solaire na kuresha kwa Goma, tia kura ya Sokode, tia Virunga, sema vitu vikubwa. Usikuna heme heme kila siku vya kupimisha pimisha. 5 kilo ya nyama, sema 5 kilo ya nyama. Bidhaa ya maziwa, hamu ya maziwa inaisha matoto hapo. Niko mdetail, sema detail, detail, detail. Usikuna uza kaleso moja, uza douzaine. Usikuna uza socks moja, uza douzaine. Hey! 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 Usiuze singlet moja, uza. Uko na watoto 10, uza balo ya manguo bachagulie pale po peke bashibe. Sema grandeur. Sema grandeur. Usikuna uza maveste za kutembeza, uza magasin ya bien. Hapana shonesha mapapa isha katika tupa, uza ingine grandeur, sema grandeur. Sema grandeur. Hapana acha nywele kichwa zinaota mo mamishito. Après 2 semaines, bomola. Sema grandeur. Sema grandeur. Mukazi poste ya kwanza njoo yako. Kama unapanga watu 10 mlupango, jikaze kwako job kama nachoma nyama na mnatia nje barbecue halafu nje. Usitike kwa mtu kutembeza biashara kila siku. Waza kufungula stoke yako utakuwa na shinda. Sema amen mjakazi. Usitike kubakia na shemiza mwadeza, pana hayo. Usilale kudramo ya trois funga hayo, pana wengine uza mpya, sema amena. Usitembee na montre haina pile ndani, auko gra. Usikuna vala nguo ya bagome ni makosa, uko gra. Batu bakubwa vale nguo ya barepase. Usikuna kukia na veste kumoto kanisa, ingia mtaxi hautaomba. Veste ya mzuri wewe ule nyuma wewe korarimana wewe, tingia mtaxi. Amen. Usiko nafanya anniversaire na kijumba, uza gâteau ya bien. Usiko nabakia na telefone yenye crash bomoka, sasa mchuruzi wa makala tia protection ya écran. Usiko na televizio ya kitofu ishaisha, uza televizio ya smart ukufuata na YouTube ya imani na maombi, sema amen. Usiko nauza kila siku vitu mu mosquée, wende ake na mu supermarché, uuze bila kudiscuter, wende mu go marché emigo, wende mu supermarché, wende hata kirida ya mu supermarché, wende uza mikate ya supermarché. Usiko naachia watu wengine raha. Hapana kuuza mikate ya kutembeza na masoke pale. Hapana kulia mavoka mbarabara. Hapana kutoka mami na miwa miwa mbarabara, anaanza ushola ushola biwa. Bakati hata mua banapanga. Usiko navala vikwembe vya urepase. Usiko navala manguo za kuchuya huku kolo ishakatika kila siku mkanisa wanaanza sema chao kunatosha. Ika katika kolo tupa uende Virunga uze vieti zako za mpya. Usiko na renze na majifu na brosa desha kwa mwe barabara. Uza brosa d'après 3 mois tupa. Sema vivre au sommet. Simama. Ekoti.
Soki okoti tena koti si yango na nko. Tia mikono juu tukombee. Dada, mimi nakukataza. Hautaenda mubunyumba hivi na sane mbili, utaenda na za mingi. Na siku ya marriage yako utatembea mdecapotable, hapana kuchikudu. Wanaoamini wafunge mlango na tutie mikono juu niombee grandeur. Yule madui zetu, yule wachawi, yule umaskini. Na likolo ya moko awanase mokotea kokani nayo anguya na kembo yozandambe
Nanguya na kembo yoza Nzambe
lolikolo naliko.
na likolo
Funga macho yako, haleluya.
ya moko awa na se moko te akokani na yo na nguya na kembo oza Nzambe
Ela awana se mokote, haleluya, nanguya, haleluya, ozanzambe e nangu mami yo, nangu mami liboso na ye
nangu mami liboso na yo
natatulia nata
natatoli bonene bwa yo Nzambe na bomoi.
bonene. Le ciel est ton trône, le ciel, la terre.
Ciel est ton.